Wazalendo tusonge mbele, wazalendo tusonge mbele, wazalendo tusonge mbele, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Oh, wazalendo, vijana wote wa Tanzania, tuendelee kusonga mbele, tusiogope, nyuma ya Rais Magufuli.
Wewe ni Mkongo na Wakongo wengi wanaipenda Tanzania, sio?
Ndio, niko Mkongo ya. Na sana sana sana.
Na sisi Tanzania na Kongo tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu.
Yes, yes.
Mlitangulia tu mwaka mmoja kupata uhuru, mwaka 60 na sisi 61.
Ndio, ndio.
Hebu niambie nini kimekupelekea ukatunga wimbo wa kumwimbia Rais Magufuli na sio Rais Tshisekedi wa Kongo? Kwa nini ukamtungia Rais Magufuli wimbo wa kumsifu?
Mimi kama Buliga Timothée Imani, President wa Glody International, nimemwimbia Rais Magufuli kwa kitu kikubwa sana ambacho kimenigusa. Nilipokuwa Congo DRC, nilipata ufunuo mkubwa sana juu ya nchi ya Tanzania, na nikapima kuangalia kwa sababu nilikuwa na check check sana Mwalimu Nyerere. Nikakuta huyo mzee vision aliyokuwa nayo, wakati mwingine akiongea na watu anachekesha watu kidogo, alafu anarudi Mwalimu Nyerere. Mwisho nikaangalia Magufuli, Rais Magufuli ako na vision ile ile ya Mwalimu Nyerere. Nilipokaa nikawaza nikasema, huyu baba huyu ni mtu wa muhimu sana. Pili nikajikuta ni rais ambaye anaheshimu Mungu. Hiyo ilinigusa sana. Nikaona kwa Bible wakina Daudi, Mfalme Daudi, mwisho nikasema kama Afrika tunaweza kuwa na mapresident ambao wanasema Mungu kwanza kabla wao wajiseme, wanasema kwanza Mungu, wanampa kwanza utukufu. Nikaona huyu baba ni tofauti na mimi, nikasema acha nimwimbie nyimbo. Imagine nchi yangu naipenda DRC, lakini sijaimbia rais nyimbo wa Kongo, lakini nimeimbia rais wa Tanzania. Mpaka Kongo waheshimiwa wengine walisema, sasa kwa nini sisi hujatuimbia nyimbo umeimbia? Sichukie nchi yangu, nampenda rais wa nchi ya Kongo, lakini ufunuo ilikuja kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Na Tanzania mnapendwa sana kwa sababu hii ni nchi ambayo iko na Mungu, ni nchi ambayo iko na kibali ya Mungu, ni nchi ambayo ninaona imebarikiwa sana kwa Afrika. Tanzania ni nchi ambayo inakuja na nguvu kwa kasi, na huyu rais Mungu amubariki, Mungu amtetee, Mungu amulinde, Mungu amchunge na amupe nguvu, kwa sababu ni rais ambaye nimegundua iko special. Iko special. Hiyo naisema kwa sababu ukiona rais ambaye anajali taifa lake, alafu analitetea, alafu anasikia huruma au wivu ya hiyo taifa, huyu baba namtoshea kofia kwa sababu anastahili. Nasema tena, anastahili. Watanzania ambao mnaweza kunisikiliza, msidharau, hamtapataka ingine fursa kama hii. Kumpata mtu kama huyu sio rahisi. Hapana kuya kumshukuru Rais Magufuli wakati amezeeka ameshaenda, se alikuwa mzuri Alikuwa mumshukuru kwa hii wakati, kwa sababu huyu baba amefanya kazi na jamaa yake barikiwe, kwa sababu ni baba ambaye amefanya kitu hakijawahi kuonekana kwa dunia mzima. Hata Trump alitetemeka, lakini Magufuli alikaa strong.
Trump alifanya nini?
Alitetemeka, lakini Magufuli alikaa strong. Na hii kitu hii ni kitu ambayo mimi nimeitangaza bila woga, kwa sababu hatuwezi kunyamaza kimya, wala taa huwezi ificha chini ya meza kusudi watu wasione. Taa weka juu ya meza, kila mtu aone ile mwangaza.
Itatoa Magufuli juu ya Afrika.
Yes, ndiyo maana nikiwa na wazalendo hapa namuona ndugu yangu Pole Pole, ndugu yangu Ole,
Ole ndio ole
Ambaye amenipokea kwenye hii press.
Ndio.
Ninashukuru sana kwa sababu ndugu yangu Ole ametaka niongelee hii, na ndiyo maana nimependelea sana kumtetea mzee.
Kabisa kabisa.
Na alingio mingi papa oza mutu malamu, oza mutu makasi.
Ndio ndio.
Vraiment Nzambe apambola yo.
Ndio ndio.
Kwa mambo uko nafanyia wa Tanzania, mimi mkongomani nasikia nimependa sana. Nimependa sana.
Asante sana. Na swali lingine la msingi, Rais wetu Magufuli alipochaguliwa mwaka 2015, watu wengi walitegemea kwamba angeanza sasa na safari za kwenda nje ya nchi kwa wazungu huko, kwenda kupambana huko kuomba misaada, lakini akaishangaza dunia aliposema Tanzania lazima ifanye nini? Ijitegemee, si ndio? Lazima ijitegemee.
Jitegemee.
Na tangu anaanza kazi 2015 mpaka sasa hajawahi kutoka nje ya bara la Afrika. Na nchi alizotembelea nyingi ni za SADC. Unafikiri yuko sawa sawa?
Unajua huyu ni baba. Huyu ni baba na ni baba kweli. Mzazi mzuri ni yule ambaye anakaa karibu ya kondoo yake.
Sawa kabisa.
Mzazi mzuri anakaa karibu na kondoo yake, kwa sababu kondoo ikigonjwa anaona haraka tatizo ya kondoo ni nini kuliko ile ambayo iko mbali.
Anakaa karibu na kondoo yake. Yeah, kuliko yule ambaye yuko mbali.
Ninapana sana shauri kwa wakubwa wengine ambao bado hawajaelewa hii. Huyu baba wajifunze kwake, ni mfano mzuri kwa Afrika leo. Hatuwezi kuficha kusema sasa ameshafanya nini ya hatari kitu kidogo tu inaonyesha mtu. Hii miaka 5 ambayo iko mbele, ninajua atafanya tena zaidi. Hii miaka 5 ambayo itakuja, najua atafanya tena zaidi, kwa sababu kwa kweli anachokifanya kinanitisha.
Asante sana. Na tulivyopata janga la corona dunia mwaka jana mwezi wa 12, sisi kwetu vurugu zilianza mwezi wa 3. Na rais wetu aliposema hakuna kitu kinaitwa lockdown, wala mjomba wake lockdown, wala shangazi yake lockdown, alisema Watanzania wachape kazi. Nchi za jirani zilitushangaa na wakaanza kuingiza chokochoko kwamba kwa nini hatuweki lockdown kama strategy ya kutukwamisha kiuchumi, lakini rais wetu akasema hakuna lockdown, Watanzania wachape kazi, huku tunachukua nini? Tahadhari. Na alishangaza dunia kwa sababu kila anachofanya dunia ina copy kutoka Tanzania. Umenielewa? Alisema kwanza, aliita wito wa waumini wote wa Tanzania wote kumwomba Mungu vile Mungu afanye mambo mazuri kwa ajili ya nchi yake, na akamtegemea Mungu. Wakati wengine dunia inaanza kumjoko. Oh, Magufuli anaomba Mungu, Mungu kwenye mambo ya kisayansi wapi na wapi. Cha kushangaza, baada ya muda huo huo nchi hizo hizo zikaanza nazo kufuata nyayo alizofuata nani? Magufuli. Na tumeona sasa wanaanza kufungua, wanaachia watu, hakuna tena cha lockdown wala cha kitu kingine, badala yake mheshimiwa anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Na kiukweli tunapaswa kumpongeza. Na sisi wa Tanzania tunafarijika, wazalendo tunaopigana kwa ajili ya nchi yetu tunafarijika pale ambapo nyinyi watu wa Kongo mnakuja na mawazo mazuri sana, mnakuja na akili mpya, mnatuambia Watanzania tusonge mbele bila hakuna kurudi nyuma. Tunawashukuruni sana papa, na muendelee kutuombea Mungu, endelea kumuombea rais wetu.
Kwa kweli nafurahi sana.
Najua message hii, wimbo uliomtungia itamfikia mheshimiwa rais.
Yes, yes.
Leta karatasi.
Watanzania Mungu anawapenda eh. Tanzania Mungu anawapenda eh. Kuwapa rais ambaye ana moyo mwema oh. Oh. Watanzania Mungu anawapenda eh. Watanzania munapendwa na Mungu eh. Kuwapa rais ambaye ana moyo mwema wa kupenda nchi Tanzania. Magufuli kiboko yao, kiboko yao.
Magufuli kiboko yao, oh, kiboko yao, Magufuli shujaa. Ah,